Ninaitwa John Josephat Myola, ni mkurugenzi wa shirika la Agape AIDS Control Program, shirika ambalo lipo katika mkoa wa Shinyanga na linafanya shughuli zake katika mkoa wa Shinyanga, Tabora na Singida. Ni ambako tumejikita zaidi, tunayo mambo kama sita ya kufanya, lakini tumejikita zaidi katika hali ya kumsaidia mtoto wa kike, hasa mtoto wa kike ambaye anatoka kwenye mazingira hatarishi, mathalani mtoto kama ambaye amepata mimba za utotoni na mtoto ambaye labda ameolewa katika umri mdogo, na tunajaribu kuwatafuta watoto wa kike ambao pia labda wamefeli kuendelea na darasa la saba, wamefeli mtihani wa darasa la saba, lakini pia watoto wale wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo tumekuwa tukijikita katika kufanya kazi hizi kwa kuwaendeleza kielimu, ambao wanapenda kuendelea na masomo ya sekondari tunaendeleza na masomo ya sekondari, lakini wale wengine ambao wanapenda kusoma ufundi, lakini hasa hawa kuangalia labda ameolewa au amepata mimba akiwa darasa la tatu, la nne, la tano, uwezo wa kukabiliana na masomo ya sekondari unakuwa mdogo, basi hawa tunawapeleka katika vyuo vya ufundi vya serikali au vyuo vya ufundi vya binafsi. Lakini pia na sisi kama taasisi au kama shirika la Agape tuna chuo chetu ambaye tuna kituo, hatuwezi kusema chuo, tuna kituo ambacho kinaitwa Agape Training Center, ambako pia tumepewa na serikali majengo kutoka katika shule ya msingi ya Mapinduzi A ambayo iko Shinyanga na iko katika kata ya Ngokolo. Kwa hiyo pale wamekuwa wakipata elimu ya ufundi, ufundi ushonaji, wakipata elimu juu ya masuala ya ujasiriamali, lakini pia kujifunza katika ujasiriamali wanajifunza mambo mbalimbali. Wanajifunza mambo ya upambaji, wanajifunza mambo ya ushonaji, utengenezaji keki na mambo mengine kama upendo wa kutengeneza, kuoka au kukausha mboga za majani au utengenezaji wa sabuni, sabuni ziwe za kusugua au ni sabuni za maji. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi kama hiyo. Hatimaye kumbe katika ufanyaji wa shughuli hizi dunia inaendelea kutufahamu, inaendelea kuona nini tunachofanya. Hatimaye tunashukuru leo tumeweza kupata nafasi ya kuweza kupewa tuzo ya mwana mabadiliko ambaye tunafanya mabadiliko makubwa hasa kwa kumsaidia mtoto wa kike na mwanamke. Sambamba na hilo pia tunatoa msaada wa kisheria kama taasisi au kama shirika, tuna msaada wa kisheria, lakini bado tumejikita zaidi katika masuala ya ukatili. Asilimia kubwa ukatili unatendeka kwa pande zote, kwa wanawake na wanaume, lakini umejikita zaidi ukiangalia katika sehemu tunazoishi umejikita zaidi kwa wanawake na watoto. Unaweza kukuta mwanamke amedhulumiwa kuhusu habari ya ardhi, amekuwa ni mzalishaji mkubwa katika familia, lakini wamekuwa ni mtumiaji au mpataji wa pato dogo sana. Maana kule kwetu utakuta wakati wa kwenda kulima, analima zaidi mama, analima watoto kwa kupalilia na kutunza mazao kwa ujumla mpaka kufikia pato wakati wa kuvuna. Wakati wa kuvuna unamkuta baba ndo anahusika kuvuna na anavuna watoto na mama. Sambamba na hivyo kuna ukatili mwingine, unakuwepo ule ukatili hasa ukatili wa kisaikolojia, ambako unakutana na katika ukatili wa kisaikolojia unaendana na ukatili wa kimwili ambao unaweza kukutana na vipigo na nini, mama amepata mwathiriko, amepata nini. Kwa hiyo anapokuja katika taasisi yetu sisi tunasaidia pia kuweza kumsaidia, kumwelekeza labda aanzie wapi mpaka kufikia mwisho. Kama kunahitajika kumsimamia mahakamani, tunaenda mahakamani katika hali ya kumsaidia kwa kutumia wanasheria wetu waliopo pale. Kwa hiyo tunasema kwamba ni jitihada mojawapo ambayo tunaenda kufanya, nafikiri ndio imetuletea heshima hii kubwa ya kuweza kutunukiwa tuzo hii ya kwa wakati huu, kwa kipindi hiki cha siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo tunaweza tukasema tunashukuru sana kwa heshima hii, tunashukuru sana kwa nafasi hii, tunashukuru sana kwa kazi yetu kuonekana inafanyika vizuri na kuweza kutambulika katika wenzetu. Maana tunavyoambiwa kwamba ilikuwa mashirika mengi yaliyokuwa yamejaribu kuingia katika kupata tuzo hii, lakini sisi tumekuwa mmoja wa mashirika machache ambayo yamepata tuzo hii. Tunashukuru na tunapongeza sana waandaaji, na imetupa moyo wa kwenda kufanya zaidi, nafikiri kwenda kuboresha zaidi na kuweza kuwa watendaji wazuri. Kwa kweli imetufurahisha sana tuzo hii. Tulikuwa tu wakati tunafanya pasipo kujua kwamba kuna watu wanatuona. Kwa hiyo tunashukuru kwa jambo hili na tumefurahishwa kwa kweli, mimi na hata wenzangu, watendaji wenzangu na hata wale tunaowahutubia, nafikiri wakiona hiki kitu watasema hawa watu hawajapendelewa, bali wamepewa kutokana na kile kweli wanachokifanya juu ya mwanadamu, hasa mwanamke na mtoto.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na Wahudumu waliobobea kwenye fani hii kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.